Kwa wale ambao walikuwa wakijiuliza kuhusiana na vipi ambavyo wataweza kumpata moja kati ya wasanii ambao kwa saa hii kwenye performance kwenye stage wanafanya poa, namzungumzia bidada Sarafina. Sasa meneja wake D Fighter amefunguka na kuweka wazi kwamba ameweka wazi kiwango ambacho utahitajika ukilipe ili mradi uweze kupata performance kali kutoka kwa Sarafina, mdada ambaye kwa saa hii kwa wanawake anafanya poa sana, na pale ambapo utamuinvite kwenye stage, kwenye show yoyote, atafanya show moja kali sana. Tumeshuhudia show zake kadhaa ambazo amefanya vizuri na kuweza kuvibe vizuri na mashabiki na watu ambao wanakusanyika katika eneo husika. Kupitia kipindi cha XXL ya Clouds FM, meneja wa msanii huyo D Fighter amefunguka kwamba ili kumpata Sarafina au kupata performance ya Sarafina itakubidi ulipe shilingi za Kitanzania milioni 10. Na mnukuu meneja D Fighter alisema kama ifuatavyo: thamani ya Sarafina inazidi kupanda. Tunajua kila show anapanda na dancers takriban 10, ambao kila dancer kwa mfano akilipwa 150,000 na nguo si chini ya 200,000 kwa dansa 10. Kwa hiyo kwenye kila show yake nadhani tumefikiria kwa kila show alipwe milioni 10 kwenda juu ili tufanye kwa ule ubora ambao unastahili. Sio kitu cha kuogopa, na hii ni biashara, na biashara yoyote kila mtu anajua anavyoitengeneza. Siwezi kuongea hivi kwa ubaya wala kuwaogopesha, hapana. Tunahitaji kufika mbali, na ili kufika mbali kuna uwekezaji lazima ufanyike. So tumejipanga fanya show nzuri na kali, leteni hizo milioni 10 au milioni 100. Alichokizungumza meneja D Fighter sio cha uongo. Hapa katika upande sasa wa kupanda na dancers, tumeshuhudia Sarafina katika performance zake anapanda na dancers, na hao ndio ambao wanasaidia ama kuongeza utamu au ubora wa performance zake katika kila stage ambayo huwa anapanda. Sasa wewe ambaye ulikuwa unatamani ama unapendelea ama ulikuwa umewaza siku moja kumuinvite Sarafina katika event, katika stage, katika show yoyote, basi D Fighter meneja wake amefunguka kwamba itakubidi ulipe shilingi za Kitanzania milioni 10. Wewe maoni na comment yako iko vipi? Unaamini kwamba kwa ubora na piki aliyofika msanii Sarafina na kwa performance yake ni kweli anastahili kulipwa hizo pesa za Kitanzania shilingi milioni 10? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment, na hii ni E-Trending ya Rick Media.